Mwenyekiti wa kitongoji cha Kanami Robert Mfungo anatuhumiwa kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 12, mwanafunzi wa darasa la sita anayesoma katika shule ya msingi Igetemaja, kijiji cha Isangijo kilichoko kata ya Bukandwe wilayani Magu mkoani Mwanza, ambaye ni shemeji yake. Uongozi wa kijiji cha Isangijo kilichoko kata ya Bukandwe wilayani Magu mkoani Mwanza umethibitisha tuhuma hizo. Mwenyekiti wa kijiji cha Isangijo Malimi Pompe amefafanua kuhusu tukio hilo ambalo limetokea katika kijiji hicho na limeleta fedheha.
Eleza hivyo hivyo, mtoto amekiri, ameongea kweli amebakwa na mtuhumiwa. Sasa tunamwandikia PF3 kwa ajili ya kwenda kupata matibabu. Kumwandikia PF3 akaenda akapata matibabu hospitalini pale kituo cha afya Kisesa. Pia na penyewe nilifuatilia ili kuweza kujua ni kweli amebakwa au la. Lakini kwa maelezo ya madaktari na wenyewe pia walithibitisha kweli mtoto amefanyia hicho kitendo. Lakini kwa sababu alikuwa ni mtoto wa kike, sikuweza kuingia mle ndani, nikakaa nje ili kumsubiri yule mama ambaye aliyekapeleka polisi. Nikamuuliza vipi, akadai kweli wameangalia wamemkuta mtoto ana majeraha. Sasa basi ikabidi sasa nimtafute shemeji yake, nikamwita nikamwelezea, bana, kuna tatizo hili hapa ambalo limetokea, ndugu yetu amefanya hiki kitendo. Na mbali na hivyo nikaa pale hospitalini waliongea kwamba si, na hii sio mara ya kwanza, ni mara ya pili pia. Mara ya kwanza naye alifanya hicho kitendo, lakini sijui alivyoisha. Sasa na hili ni la pili. Kwa hiyo usiku ule nikaa napata simu kutoka kwa wananchi wakilalamika, mwenyekiti, hii swali imefikia wapi? Na mimi nikaa nawaeleza jinsi hatua niliyochukua na nilivyofuatilia na maelezo niliyoyapata.
Tukio la kubakwa mtoto huyo limepokelewa kwa mtazamo tofauti na wakazi wa kitongoji cha Kanami na kijiji cha Isangijo, huku baadhi wakitaka sheria kali zichukuliwe dhidi ya mwenyekiti huyo iwe fundisho kwa watu wengine wenye tabia kama hiyo.
Limenigusa sana moyoni mwangu. Katika mimi naomba serikali itusaidie kwa huyu mwenyekiti wetu wa kitongoji cha Kanami, kama amefanya hilo tukio hastahiliki kuwa kitongoji tena kuanzia leo, maana amefanya kitendo kibaya, halafu amezalilisha wake zake, maana na wanawake wawili, mke mkubwa yupo na mke mdogo, na tukio limetokea kwa mke mdogo. Kama na yeye mwanamke mdogo kweli analifumbia macho kwa mme wake, ni vibaya, hajengi, anabomoa katika jamii. Sawa, sio mtoto wake wa mzazi mwenzetu, lakini na yeye kama mama yake wa mtoto ameumia kama sisi wananchi tulivyoumia. Kwa hiyo kinachohitajika, kama anaficha maovu ayaache, Mungu yupo atapata. Lakini sasa kinachoomba kama serikali au rais wetu Samia atusaidie kwa hilo, wanawake tunyanyasika. Kwa nini tumezalilishwa hivyo? Mpaka mtoto mpaka na mchana sehemu za asili. Alikuwa na maana gani? Sangeomba kwa mke wake mdogo kama alikuwa na shida na tendo la ndoa, kwa nini akabaka huyo mtoto?
Kitendo cha ubakaji sio kitendo ambacho ni kizuri katika jamii na hata katika taifa kwa jumla. Tendo hili alilolifanya la ubakaji ni tendo baya ambalo linapaswa likemewe na lisirudiwe tena hata kwa wengine, kwa sababu tunapombaka mtoto mdogo tunampoteza kimaadili, kisaikolojia, tunamharibu kabisa. Na hata wanafunzi wengine ambao inasadikia kwamba amewakatishia wengine masomo, sijui wengine amekuwa akiwafanyia vitendo hivyo vya ngono. Ni kweli tuhuma hizo zipo, zinasema katika jamii. Kwa hiyo ifike mahala wasikwepeshe wala kukataa, hata hao wake zake. Ifike mahala aonywe, na kama ni sheria ichukue mkondo wake. Swala la ubakaji ni tendo ambalo sio zuri katika jamii.
Anatudhalilisha kwanza chama cha pili, pili anadhalilisha sana wanawake, kwa sababu kesi kama hii ni kesi namba 2 kwake ya ubakaji. Ni kesi namba 2. Halafu pili, kesi za kuwapa ujauzito wanafunzi kwa kukatisha masomo ni nyingi tu. Halafu kijiji hiki sio kwamba ni yeye tu, kuna baadhi wanafanya kitendo kama kile, wanaishiria, wanamaliza kifamili, kitendo ambacho sisi tunakikataa. Na ndio maana hata speech ya huyu mtendaji wa kijiji alivyomuuliza mke wake akasema kwamba oh, Alisingiziwa kuwepo, alikuwa anayafunika. Ukiulizia, ukiingia, ukachimba, huyo mke mdogo amewafanyizia wadogo zake wangapi? Hadi wengine amewazalisha. Ukichimba, ukifuatilia hata mke mkubwa amefanyia matendo mangapi?
Diwani wa kata ya Bukandwe Michael Mathias Minza amekemea vitendo vya ukatili vinavyofanyika katika jamii na kuwa havikubaliki na jamii inatakiwa kubadilika.
Msimamo wetu sisi kama kata na kama kamati ya maendeleo ya kata ODC, kila siku tunakemea swala kama hili, iwe mashuleni iwe wapi, tunafanya vikao, mikutano ya hadhara kukemea swala kama hili kwamba tuache watoto wasome, na tuna kauli mbiu ambayo tulishagapewa inayosema kwamba kama unapenda sketi za shule umshonee mkeo, lakini si kwamba watoto wanapowaona wadogo wanafanya hivyo. Kwa hiyo sisi msemo wetu wa kata, watu kama hawa wanapofanya mambo makubwa na mabaya kama haya kwenye jamii, sheria ichukue mkondo wake ili iwe fundisho kwa wengine.
Wadau wa kutetea haki za wanawake na wasichana, shirika la Kivuli kupitia kwa mkurugenzi mtendaji Yasin Ali ameiomba jamii kwa ujumla kutovifumbia macho vitendo vya ukatili sanjari na kuliomba jeshi la polisi kuchukua hatua dhidi ya tuhuma zinazomkabili mwenyekiti wa kitongoji cha Kanami.
Masikitiko makubwa, tunalaani kitendo cha tuhuma za ubakaji ambazo zinamkabili mwenyekiti wa kitongoji wa Kanami wa kijiji cha Isangijo, kata ya Bukandwe, wilayani Magu. Tukio hili ni la kikatili, ni la kinyama na la kidhalilishaji na ni kinyume cha sheria na jitihada za serikali. Ukiangalia jitihada za serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, iliweka mpango kazi wa miaka 5 wa kutokomeza aina zote za ukatili ikiwemo ubakaji, mimba za utotoni, ambao ni kikwazo cha jitihada za serikali kuwaletea watu wake maendeleo na kutokomeza umaskini. Ni masikitiko makubwa sana mwenyekiti wa kitongoji ambaye ndio mlinzi wa usalama wa watu na mali zao haaminiki. Ni masikitiko makubwa mwenyekiti wa kitongoji, mme wa wake wawili, bado ametumia fursa ya kumbaka mdogo wa mke wake, mtoto wa shule wa darasa la 6 mwenye miaka 12 ndani ya nyumba yake. Na kinachosikitisha, huyu mke wake mdogo akanyamazia, majirani wakanyamazia, lakini baadhi ya raia wema wakaona kitendo hiki hakikubaliki na wakaweza kutoa taarifa. Niiombe jamii, vitendo vya ukatili wa aina yoyote bila kujalisha vimefanywa na nani, iwe ni mwenye dhamana, iwe ni mtu havikubaliki na ni kinyume cha sheria. Wasivinyamazie kwa namna yoyote. Lakini pia inapokuja kwa watu wenye dhamana mbalimbali walioaminiwa na wananchi na serikali, ni vizuri sheria ikachukua mkondo wake. Tuombe wenzetu wa jeshi la polisi, uchunguzi na upelelezi wa tukio hili uharakishwe na hatimaye hatua pia za sheria ziweze kuchukuliwa kwa muda stahiki, kwa sababu athari alizozipata huyu mtoto hakuna namna ambavyo unaweza kwenda kuzirejesha katika wanafunzi wake, kisaikolojia, iwe pia katika ndoto zake za kimasomo.
Kufuatia tuhuma zinazomkabili mwenyekiti wa kitongoji cha Kanami Robert Mfungo, jeshi la polisi mkoani Mwanza limethibitisha kuwepo kwa tukio hilo. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ramadhan Ng'anzi amekiri mtuhumiwa kuwekwa mbaroni tayari kukabiliana na tuhuma hizo.
Tulimkamata mwenyekiti wa kijiji cha Isangijo kwa tuhuma za kumbaka shemeji yake. Ni kwamba tulipokea taarifa kwamba huyo shemeji wa mwenyekiti alikuwa akiishi na mwenyekiti katika kijiji hicho, na ulipotimia usiku wa manane aliweza kuingia katika chumba cha binti huyo na kufanyia vitendo vibaya, ambapo kwa Kiswahili rahisi ni kwamba alimbaka. Na baada ya kupokea taarifa hiyo tulimkamata mara moja mwenyekiti wa kijiji hicho na upelelezi wa kina ukafanyika, na binti yule apelekwa hospitalini pamoja na kufanyiwa matibabu, lakini vile vile kuchunguzwa na kupata taarifa ya kitaalamu juu ya vitendo ambavyo amefanyiwa. Na bahati nzuri tulipata ushirikiano wa kutosha kutoka katika hospitali ya wilaya Magu na tukapewa taarifa rasmi kwenye hilo.
Kimsingi upelelezi wa tukio hili umeshakamilika na muda wote kuanzia sasa hivi mtuhumiwa huyo atapelekwa mahakamani. Kama tulivyosema, polisi Mwanza lengo letu ni kufanya upelelezi wa kina na wa haraka zaidi.
Onyo limetolewa kwa watu wanaojihusisha na vitendo vya ukatili vikiwemo vya ubakaji na kuwapa ujauzito wanafunzi na kukatisha ndoto zao.
Nipende kutoa wito kwa wananchi wote wa mkoa huu wa Mwanza kwamba wahakikishe wanafuata sheria. Lakini kwa wale ambao wanajihusisha na matukio ya kiuhalifu ikiwemo ukatili dhidi ya watoto, kubaka na matukio mengine ya namna hiyo ya udhalilishaji, jeshi la polisi halitasita kuchukua hatua. Hatutaangalia cheo cha mtu, wadhifa wake au nafasi yake kwenye jamii. Sisi tunachofuata ni kuhakikisha kwamba sheria nchi inasimamiwa na kutekelezwa vizuri. Lakini pia na jamii yenyewe pia ifuate maadili ambayo tumelelewa na kukulia nayo. Vitendo vya kumomonyoka kwa maadili ndio yanatupelekea vitu kama hivyo, shemeji kumbaka binti yake au baba kumbaka binti yake au watu wa kawaida kuwabaka watoto wadogo na vikongwe. Huko ni miongoni mwa dalili kwamba mmomonyoko wa maadili unazidi kudidimia. Kwa hiyo tutoe ushauri kwa jamii wafuate maadili ya nchi yetu na maadili ya Kiafrika kwa ujumla. Lakini sisi kama jeshi la polisi tutaendelea kusimamia sheria ambazo sisi ndio wasimamizi wakuu.
Hali ya usalama mkoani Mwanza ilivyo hivi sasa inatajwa na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, Ramadhan Ng'anzi.
Nashukuru hali ya mkoa wetu wa Mwanza kwa ujumla imeendelea kuwa shwari kama ambavyo umeona watu wa jiji hili pamoja na mkoa wameendelea na shughuli zao kama kawaida. Wakulima walienda katika mashamba yao, wafanyabiashara walikuwa katika maeneo ya biashara, wamachinga waliendelea na biashara zao, wavuvi, walimu, wanafunzi na wafanyakazi mbalimbali wote kama kawaida yao leo walikuwa katika shughuli za kawaida, madaladala, hakuna tukio lolote baya ambalo limejitokeza. Na magari yetu ya doria ambayo mliona mitaani ilikuwa katika doria yetu ya kawaida, kuona kwamba hali ya usalama katika jiji letu inaimarika kama ambavyo tumekuwa tukifanya, na tunashukuru mpaka sasa hivi hatujaripotiwa tukio lolote la kiuhalifu. Nawapongeza na kuwashukuru wananchi wa jiji la Mwanza na mkoa kwa ujumla kwa kuweza kufuata na kuzingatia sheria za nchi yetu.
Jeshi la polisi limeahidi kuendelea kudhibiti viashiria na vitendo vyote vya uhalifu na uvunjifu wa amani na kuwaomba wananchi waendelee kuwapa ushirikiano ili wawe salama na mali zao.